Hapa TikTok inazidi kupamba moto manake Nyako ambaye ako pale kwenye TikTok amekuwa akireceive Lions, amekuwa ana receive pesa nyingi sana na pia alikuwa ana donate. Na kipindi Brian Chira alikuwa hapa yuko uhai, watu wengi walisema kifo chake kilihusikana na kuuliwa, lakini hawakuweza kujua ni nani. Lakini kulikuwa na baadhi ya watu walikuwa wanasema, wanaweza kusema kifo cha Brian Chira kilikuwa kinatokea na nini. Lakini sasa hivi Nyako ni kama yuko na chai fulani na amekuwa akisema sasa hivi anasema Prince Mwiti anataka kumtoa kafara mamake na ni yeye alipiga Brian Chira na shoka kwenye kichwa. So Nyako kulingana na vitu ambazo anaziongea, ameongea vitu mingi sana, lakini sitaki niziongee, nataka tumweke kitu yenye ameweza kusema kwenye live zake na akaweza kukua ameambia kila mtu about Brian Chira. Then mtype kwenye comment mtuambie hiyo inaweza kukua ni kweli ama sio kweli. Na pia Truth Watchdog ameweza pia kuongea akasema kipindi kile yule mtu alikuwa anaweza kuongea ukweli, walikuwa anaweza kupewa lions. Na pia anasema zile lion hazikuangi za kikweli, pengine unaweza kapewa nyoka ukakuwa na papasa papasa hivi then unatumiwa pesa. So hiyo ni kitu ambayo inatisha, lakini kwa sasa wacha tumsikilize Nyako. After that then tunarudi kwenye comment section tuweze kuandika, mtuambie ni kweli Brian Chira aliweza kuuliwa na watu ambao wanajulikana ama pia aliuliwa na huyu Mwiti ambaye Nyako ameweza kumsema ama ni nani aliweza kuhusika.
Mkae rada. Mwiti anapanga kutoa mamake mzazi aliyemzaa kafara. Kaeni rada. Ndiyo nyota ing'ae, ndiyo aweze kupata mali kwa TikTok. Yes, anipeleke polisi. Mama Mwiti ako hali mahututi, anataka kumtoa kafara. Yule mtu anatoa mzazi wake kafara. Mwiti anatoa mamake kafara very soon. Hivyo hivyo vile alipigiwa simu nimeenda kwa mganga, hivyo hivyo ndiye anatoa mamake kafara. Ameacha mamake amekunywa moshi akipika chips na kuni. Moshi imejaa kwa chest ya huyo mama. Mwiti anatoa mamake kafara, mamake mzazi. Alafu kwanza Mwiti aliua Chira na shoka, alimweka shoka ya kichwa. Alafu after kumweka shoka ya kichwa, mganga alimwambia atume picha ya Chira akiwa kwa mochari. Mwiti alienda kwa mochari akapiga video, bonge la video, akatumia mganga. Lies. Lies. I wish it was a lie. Why does he keep on defending himself? Justifying what is not there. Na Mwiti huenda kwa waganga na hizo dera anavaa kwa hii TikTok kuvuta nyota. Hizo dera anavaa hapa, hizo dera alikuwa na sweat nazo. Mwiti huwa anaenda kwa mganga kama amevaa dera asijulikane. Mtoaji kafara. Hata hiyo gari yake huwa inaongea. Silinunuliwa na pesa ziliua Chira. Hiyo gari huwa inaongea. Kwanza steering huwa inaongea.
Hayo ni maneno ya Nyako ambayo tumeweza kuweka kipande kidogo sana, lakini alikuwa ameweza kuongea vitu vingi sana kuhusiana na Chira, kuhusiana na hizi lion ambazo zinatumwa na vitu mingi. Lakini sasa wewe kama fans wa Black Mind Production Media, hebu type kwenye comment section tuambie Brian Chira aliweza kuuliwa ama hakuweza kuuliwa, ilikuwa ni kawaida? Na mtuambie hapa kwenye comment section, mtuambie Nyako yuko right about hizi lion ama Truth Watchdog yuko sawa akisema hizi lion ziko na mapepo fulani ama sio kweli. Naitwa presenter Nillan ama Dr. Benny nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media.